Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin, habibina wa shafiina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du, tukiwa tukiendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'an tukufu, tunaingia katika juzu ya 6 ambayo inaanza na aya ya 148. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawl, hapendi Mwenyezi Mungu kwa waja wake kudhihirisha ubaya wa maneno. Maneno machafu Mwenyezi Mungu hapendi. Ila man dhulima, isipokuwa mwenye kudhulumiwa, akawa anagomba kwa sababu ya dhulma anayofanyiwa. Wa kana Allahu samian alima, na alivyo Mwenyezi Mungu ni msikivu, anayasikia maneno yote yanayosema, ni mjuzi, anayajua matendo yote yanayotendwa. In tubdu khaira, ikiwa mtadhihirisha mazuri, au tufu, au mkayaficha, au taafu an su, au mkasamehe mabaya mliotendewa, fa inna Allaha kana afuwan qadira, basi Mwenyezi Mungu alivyo ni msamehevu na ni mwenye uwezo. Innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, hakika ya wale wanamkufuru Mwenyezi Mungu na wajumbe wake, wayuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, na wakawa wanatafuta njama za kumfarikisha Mwenyezi Mungu na wajumbe wake. Wayakuluna nu'minu bi ba'dhin wa nakfuru bi ba'd, wakawa wanajisema wanajitangaza kwamba sisi tunaamini kwa baadhi ya vitabu vya Mwenyezi Mungu na tunavikufuru vingine. Wayuriduna yatakhidhu baina dhalika sabila, na wakawa wanataka wafanye kati ya ukafiri na unafiki njia wapite. Ulaika humul kafiruna haqqan, hao ndio makafiri wa kweli. Wa atadna lilkafirina adhaban muhina, lakini tuwajue kwamba tumeshawaandalia makafiri adhabu inayodhalilisha. Walladhina amanu billahi wa rusulihi, na wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na wajumbe wake, walam yufariqu baina ahadin minhum, na wakawa hawatofautishi kati ya yote baina ya ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Ulaika sawfa yu'tihim ujurahum, watu hao Mwenyezi Mungu atawapa malipo yao. Wa kana Allahu ghafurar rahim, na alivyo Mwenyezi Mungu ni msamehevu mrehemu. Yasaluka ahlul kitabi, wanakuuliza wanachuo, antunazzila alayhim kitaba, wanakuuliza wakikutaka watushie na wao kitabu kama ulichoshushiwa wewe, minasamai, kutoka mbinguni, kama alivyoshushiwa Nabii Musa alayhi salam. Lakini yasikushughulishe. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake yasikushughulishe madai yao hayo. Faqad sa'alu Musa akbar min dhalik, walikushamuomba Musa kubwa zaidi kuliko hilo. Faqalu, pale waliposema arina Allah jara, tuonyeshe Mwenyezi Mungu tumuone kwa macho. Fa akhadhatuhum as-sa'iqatu, ukawashika ukelele wa adhabu, bidhulmihim, kwa sababu ya dhulma walioifanya. Thumma ittakhadhu al-ijla, kisha wakamfanya ndama kwa Mungu. Min ba'di ma ja'atuhum al-bayinat, baada ya kuwa umeshawajia wao uongofu. Fa'afuna an dhalik, hata hivyo tukawasamehe. Mwenyezi Mungu anasema tukawasamehe. Wa ataina Musa sultana mubina, na tukampa Musa hoja za wazi, kitabu cha Taurati. Warafana fawqa mutur, Wayahudi hawa hao ndio waliofanya kufuru, tukawanyanyulia juu yao mlima wa Tur, tukawanyanyua juu yao mlima wa Tur bimithaqihim, kwa kuwataka wachukue ahadi ya utiifu. Wa qulna lahum, na tukawaambia udkhulul baba sujada, ingieni katika lango la mji wa Ariha kwa unyenyekevu. Wa qulna lahum la ta'du fi sabt, na tukawaambia wacheni kukiuka mipaka mkawinja katika siku ya Jumamosi, msivue siku ya Jumamosi. Wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha, tuliwaambia hayo na tukawachukua juu yao ahadi nzito. Matokeo yake walizidisha kufuru, wakatengua ahadi.
Mwenyezi Mungu anasema fabima naqdihi, kutokana na kutengua kwao ahadi za Mwenyezi Mungu, mithaqa ahadi za Mwenyezi Mungu, wa kufrihim bi ayati Allah, na kutokana na ukafiri wao waliozikufuria aya za Mwenyezi Mungu, wa qatlihim al-anbiya, na kutokana na kuuawa kwao mitume wa Mwenyezi Mungu bighairi haki, bila haki, wa qawlihim qulubuna ghulf, na kutokana ule usemi wao waliosema kwa jeuri, nyoyo zetu ni fumba. Hata anamwambia Mtume Musa, nyoyo zetu ni fumba, usije ukajichokesha bure kwa kusema na sisi. Wakamwambia qulubuna ghulf, nyoyo zetu zimefumba. Wa kaulihim, na kusema kwao kumwambia Musa alayhi salam, qulubuna ghulfun, nyoyo zetu ni fumba, usijichokeshe bure kusema na sisi. Lakini Mwenyezi Mungu anasema bal taba Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu alizipiga siri. Bal taba Allahu alaiha, alizipiga siri Mwenyezi Mungu bikufurihim, kwa sababu kafiri wao. Fala yu'minuna illa qalila, hao hawaamini isipokuwa chache. Wa bikufrihim, na kwa kutokana na ukafiri wao. Wa kaulihim ala Maryam, na kwa kusema kwao kumsemea Maryam buhtana na adhima, uzushi uliokuwa mkubwa, kumsingizia wali wa Mwenyezi Mungu huyo tendo la zina. Wa kaulihim, na kusema kwao, inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam, sisi watu wanajigamba wakisema kwamba sisi tumemuua Isa ibn Maryam Rasulullah, mtume wa Mwenyezi Mungu. Wama qataluhu wama salabuhu, na alhali hawakumuua wala hawakumtundika. Walakin shubbiha lahum, lakini walidanganyishwa tu wakamuua mtu wao wakamtundika. Wa innal ladhina ikhtalafu fi, na wale waliotofautiana ndani ya uhakika huo wa kutokuuliwa kwa Isa, la fi shakkin minhu, wamo ndani ya mashaka mpaka leo. Ma lahum bihi min ilm, hawana uhakika wowote, ila tibaa dhanni, isipokuwa kufuata dhana tu. Wama qataluhu yaqina, wala hawakumuua Isa kwa uhakika. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi, bal alimnyanyua Mwenyezi Mungu akampeleka kwenye hifadhi yake. Wa kana Allahu azizan hakima, na alivyo Mwenyezi Mungu ni mshindi mwenye hikima. Wa in min ahli kitabi, hakuna mmoja katika Wayahudi na Wanasara hao, illa la yu'minanna bihi, ila watamwamini Musa Isa kwamba si Mungu. Watafikia kumwamini Isa kwa si Mungu, bali ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu, ni mja wa Mwenyezi Mungu. Kabla mautihi, kabla hajafa. Hii aya inaashiria kwamba Isa bado yuko hai mbinguni. Wa yawma alqiyamati, na siku ya kiyama, yakunu alaihim shahida, atakuwa juu yao ni shahidi juu ya kufuru zao. Fabidhulmin min alladhina hadu, kutokana na dhulma iliyofanyika kutokana na Wayahudi hao, haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum, tuliwaharamishia mazuri mazuri ambayo yalikuwa ni halali kwao. Wabisaddihim an sabilillah, na kwa sababu ya kuzuia kwa watu kuepusha na taa ya Mwenyezi Mungu kathira, kwa wingi. Wa akhadhihim riba, na kutokana na kuchukua kwao riba wakila waqadnuhu anu, na hali yakuwa wamekatazwa. Wa aklihim amwala nasi bilbatil, na kutokana na kula kwao mali za watu kwa dhulma, tuliwapatiliza. Wa a'tadna lilkafirina minhum adhaban alima, na tukawaandalia makafiri miongoni mwao adhabu inayouma. Lakini rasikhun, lakini wale waliothibiti katika imani, fil ilmi, katika ilmu ya uhakika au tauhidi, minhum, miongoni mwao, walmu'minuna, na waumini katika umati Muhammad, yu'minuna bima unzila ilaika, wanaamini Muhammad, wanaamini kile kilichoteremshwa kwako, wama unzila min qablika, na kilichoteremshwa kabla yako, walmuqimina salata, na wenye kutekeleza sala tano, walmutuna zakata, na kutoa zaka kila mwaka, walmu'minuna billah, na walioamini kikweli kweli kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wal yawmil akhir, na waamini siku ya mwisho wakaifanyia kazi. Ulaika sanuutihim ajran adhima. Waumini hao Mwenyezi Mungu anatoa ahadi katika aya hii ya 162 kwamba tutawapa hao malipo matukufu. Ewe Mola, tujalie na sisi tuwemo katika hao tukawalipa. Inna auhaina ilaika kama auhaina ila Nuh, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika aya hii ya 163, inna auhaina, hakika sisi tumepeleka ilaika kwako Muhammad wahi, kama auhaina ila Nuh, kama tulivyopeleka kwa Nuh, wanabiyina, na watu wengine, min baada ya Nuh, wa auhaina ila Ibrahim, na kama tulivyopeleka wahi wa Ibrahim wa Ismail na mwanawe Ismail bin Ibrahim, wa Ishaq na Ishaq bin Ibrahim, wa Yaqub na Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim, wala asbat na asbat na wajukuu vyake, wa Isa bin Maryam na Isa bin Maryam, wa Ayub na Ayub, wa Yunus wa Harun na Harun, wa Sulaiman. Hawa wote ni watume aliowatuma Mwenyezi Mungu na kawapa vitabu vya kurithi wengine original. Wa ataina Dauda zabura, na tulimpa Daud kitabu cha Zaburi. Wa rusulan, kuna mitume mingi anasema Mwenyezi Mungu, kad kasasnahum alayka, tumeshakusimulia juu yako visa vyao, matatizo yao, mafanikio yao, tumeshasimulia min qabla, kabla ya wa rusulan, na mitume mingine lam naqsushum alayka, hatujaisimulia kwako. Wakallama Allahu Musa taklima, lakini tu jambo la kukumbuka na linalostahili likumbukwe sana ni kwamba alimsemeza Mwenyezi Mungu Musa usemezo wa hikma wa kiungu. Rusula mubashirin, hao tuliokutajia hapo ni wajumbe wa Mwenyezi Mungu waliokuja na kutoa habari nzuri kwa waumini wa mudhirina na kukhofisha kwa makafiri na wanafiki. Tumefanya hivyo lialla yakuna linnasi ala Allahi hujja, ili watu wasije wakapata vipengele vya kuleta hoja baada ya rusul, baada ya kutuma mijumbe. Wa kana Allahu azizan hakima, na alivyo Mwenyezi Mungu ni mshindi mwenye hekima. Lakini Allahu yashhad, lakini Mwenyezi Mungu anashuhudia bima anzala ilaika, kwa kile kitabu cha Qur'an alichokiteremsha kwako, anashuhudia, anathibitisha anzalahu biilmi, kwamba amekiteremsha kitabu hichi kwa elimu yake. Hii ni aya ya 166. Anasema Mwenyezi Mungu amekiteremsha kitabu hicho kwa elimu yake. Wal malaikatu yashhaduna, na malaika pia wanashuhudia. Wakafa billahi shahida, na anatosha Mwenyezi Mungu kuwa ni shahidi kwa kweli. Innal ladhina kafaru, hakika ya wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu, wasaddu an sabilillah, wakawa kazi yao kubwa na ifanya kuwazuia watu kuingia katika taa ya Mwenyezi Mungu. Qad dhallu, watu hao wamepotea. Qad dhallu dalalan ba'ida, wamepotea upotevu ulio mbali kabisa na haki. Innal ladhina kafaru, hakika ya waliomkufuru Mwenyezi Mungu, wadhalamu, wakamdhulumu haki yake, wakapeleka ibada mahala ambapo sipo panapostahili kuabudiwa. Lam yakunillahu liyaghfira lahum, Mwenyezi Mungu hata wasamehe hao, wala liyahdiyahum tariqa, wala hata waongoza njia ya kheri, illa tariqa jahannam, isipokuwa njia ya jahannam, khalidina fiha abada, ambayo watakwenda kukaa ndani ya jahannam hiyo maisha yote. Wa kana dhalika ala Allah yasira, na ilivyo hayo kwa Mwenyezi Mungu ni jambo jepesi, hapati hasara Mwenyezi Mungu kufanya hivyo. Ya ayuha nas, enyi watu, qad ja'akum rasulu bil haqq, qad ja'akum ar-rasulu bil haqq, amekujieni mjumbe kwa ukweli, min rabbikum, kutoka Mola wenu. Fa aminu khairan lakum, basi muaminini mjumbe huyo ili iwe ni kheri kwenu. Wa in takfuru, na kama mtamkufuru Mwenyezi Mungu, fa inna lillahi ma fi samawati wal ardh, mjue tu kwamba nyinyi hamjamtia hasara Mwenyezi Mungu, hamngii hasara Mwenyezi Mungu kwa kufuru zenu. Ni milki yake Mwenyezi Mungu vyote vilivyo mbinguni na ardhini. Wa kana Allahu aliman hakima, na alivyo Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye hikma. Ya ahla alkitab, enyi watu wa chuo, la taghalu fi dinikum, msipindukie mipaka katika ibada zenu.
Wala taqulu ala Allahi illa alhaqa, na msimsemee Mwenyezi Mungu isipokuwa la ukweli. Innama masihu Isa ibn Maryam rasulullah, nayo ni kwamba Isa ibn Maryam ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, na ni neno lake la hikma alilolituma kwa Maryam. Wa ruhu min, na ni roho mtakatifu aliyepelekwa na Mwenyezi Mungu kuja kuhuisha imani za waumini. Ni roho takatifu iliyokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu ije iliyokuja kuhuisha imani za waumini. Faaminu billah, kwa hivyo basi kama mtaka uhai muaminini Mwenyezi Mungu wa rasulihi, aminini mitume yake Mwenyezi Mungu. Wala taqulu thalatha, wala msijidanganye mkasema miungu mitatu. Intahu, komeni, tena komeni, komeni, khairan lakum, iwe ni khairi yenu. Innama Allahu ilahun wahid, hakika Mwenyezi Mungu anastahili kuabudiwa ni Mungu mmoja. Subhanahu, utakatifu ni wake. Ametakata an yakuna lahu walad, na kunasibikana mtoto. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardh, vyote vilivyo mbinguni na ardhini vinanasibika kwa ni milki zake. Sio hamna mtoto wake, hamna rafiki yake, hamna mke wake. Wakafa billahi wali wakila, na anatosha Mwenyezi Mungu kuwa ndiye mtegemeo hayo. Wakafa billahi wakila, anatosha Mwenyezi Mungu kuwa mtegemeo hayo. La yastankifa almasihu an yakuna abdan lillah, si mnyanyapavu, hakuwa mnyanyapavu wa Isa ibn Maryama an yakuna abdan lillah, kuwa yeye ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu, kuwa yeye mtumwa wa Mwenyezi Mungu hanyanyapai. Wala almalaikatu almuqarrabun, wala malaika waliokaribishwa daraja. Waman yastankif an ibadati, na yoyote atakayekuwa mnyanyapavu, atakayenyanyapaa kuwa yeye ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu, wayastakbira, akajifanya bora, fasayahshuruhum ilayhi jamia, basi Mwenyezi Mungu atawakusanya kwenye hukumu yake wote. Fa amma alladhina amanu wa amilu salihat, ama wale waliokuwa walimwamini Mwenyezi Mungu na wakayafanya yanayofaa kuyafanya katika mambo ya ibada zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, fayuwafihim ujurahum wa yaziduhum min fadlihi, Mwenyezi Mungu atawalipa malipo yao na atawaongeza kwa fadhila zake. Wa amma alladhina sankafu, ama wale waliofanya unyanyapavu wakakataa kuwa ni waja wa Mwenyezi Mungu, wakajidai kuwa ni watoto wa Mungu, wastakbaru, wakajifanya bora, fayuadhibuhum adhaban alima, atawaadhibu Mwenyezi Mungu adhabu inayouma. Wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira, na wala hawatampata asiye kwa Mwenyezi Mungu mwenye kutawalia mambo yao wala mkombozi wa kuokoa. Ya ayuha nas, enyi watu, qad ja'akum burhanu min rabbikum, zimeshakujieni hoja za wazi, dalili za wazi kutoka kwa Mola wenu. Wa anzalna ilaykum nuran mubina, na tumeteremsha kwenu nuru, mwangaza wa dhahiri. Fa amma alladhina amanu, ama wale waliomuamini Mwenyezi Mungu, amanu billahi wa atasamu bih, na wakashikamana na ukweli wake, fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu, Mwenyezi Mungu atawaingiza katika rehema yake peponi, wa fadhlin, katika fadhila zake neema, wa yahdihim ilayhi siratan mustaqima, na atawaongoza Mwenyezi Mungu kufikia kwake njia iliyonyoka. Wayastaftuna, Mwenyezi Mungu katika aya hii ya mwisho wa surati Nisa 176 anasema wanakutaka Muhammad wajibu, qulillahu yuftikum, waambie Mwenyezi Mungu ndiye atakayekujibuni fil kalala, kuhusu mirathi ya mtu aliyekufa hakuacha warithi wa kuzaa wala waliomzaa. Huyo ndiyo kalala. Kalala ni mtu aliyekufa hakuacha mrithi wa kumzaa wala aliyowazaa yeye. Mwenyezi Mungu anawaambia inimruun halaka, Endapo mtu akafa, laisa lahu waladu, hana mtoto alimzaa, walahu ukhtu, lakini akawa na ndugu, falaha nisfu, basi ndugu yake wa kike, ikiwa ndugu yake aliye ndugu wa kike atapata nusu mataraka ya kile alichokiacha marehemu. Wa huwa yarithuha, na kama mambo yatakwenda kinyume chake, akawa aliyekufa ni ndugu wa kike anarithiwa na ndugu yake wa kiume, basi ndugu wa kiume arithiwa, atarithi yote. Ndugu wa kike anarithi nusu, lakini ndugu wa kiume anarithi yote. Illam yakul laha walad, ikiwa huyo marehemu hakuacha mtoto. Fa in kanat ithnatayn, na wakiwa ndugu ni wawili wa kike, ndugu wawili ni wa kike, wa kike ni wawili, ndugu wawili wa kike, falahu mathuluthani, basi watapata thuluthi mbili mimma taraka, katika kila alichokiacha marehemu. Wa in kanu ikhwatan, na ikiwa ni ndugu wa mchanganyiko, rijalan wa nisaa, wanaume na wanawake, falidhakari mithlu hadhil unthayayn. Maada marehemu hakuacha mtoto wala baba, kwa hivyo mali yake itarithiwa na ndugu zake wote. Watarithi mtoto mwanamume, ndugu mwanamume atapata moja lililolingana na sawa na fungu la wanawake wawili. Mithlu hadhil unthayayn, atapata fungu lililo sawa na fungu la wanawake wawili. Mwanamke anapata moja, mwanamume anapata mawili. Yubayinu Allahu lakum an tadhillu, anakubainishieni Mwenyezi Mungu utaratibu wa mirathi, msije mkapotea na mkadhulumiana. Wallahu bikulli shay'in alim, na Mwenyezi Mungu kila kitu anakijua. Mwenyezi Mungu kila kitu anakijua. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusaru fi ridaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.